Tunakuhakikishia tumesikiliza sera, tumesikiliza ilani, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ni ilani pekee iliyotukosha, na tunahakikisha 2025 tarehe 29 Oktoba tunakwenda kutiki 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 kijani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili tunalilisema kwa sababu maendeleo hayana chama, maendeleo hayana rangi, maendeleo hayana kabila, maendeleo hayana jinsia. Hivyo basi tunahitaji maendeleo, na mleta maendeleo tuliyemuona mgombea wa urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni mwanamke mwenzetu. Waheshimiwa wanawake wenzangu,
Uchaguzi ni jambo la msimu, mahusiano yetu ndiyo jambo la muhimu. Uchaguzi unakuja kila baada ya miaka 5, lakini ndani ya miaka 5 maisha yetu, biashara zetu na mahitaji yetu yanaendelea. Watanzania hawajawahi kugawanyika kwa sababu ya uchaguzi, na huu ni uchaguzi wa 7 tangu mfumo wa vyama vingi, na na imani uchaguzi huo mwaka 2025 Watanzania hawatogawanyika. Twendeni tukachague viongozi kwa mustakabali wa maendeleo yetu. Twendeni tukachague amani, umoja na mshikamano. Twendeni tukachague viongozi ambao wataungana na sisi kwenye biashara zetu za kila siku. Twendeni tukachague viongozi ambao watatujali kwenye maisha yetu, kwenye maendeleo yetu. Twendeni tukachague viongozi ambao wataendelea kudumisha amani ya nchi yetu na amani ya Morogoro yetu. Morogoro oye! Morogoro oye! Amani ni jambo muhimu sana, na bahati nzuri wa Tanzania, jambo la amani tumekuwa ni mashuhuda wenyewe, hatusimuliwi na mtu yoyote juu ya umuhimu wa amani katika maeneo yetu.
Tunataka tukajitokeze kwa wingi Jumatano tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan, mama shupavu, mama jasiri, mwanamke nangai ambaye ameweza kuliongoza taifa ndani ya miaka 4. Lakini wanawake tumekuwa tukiogelea maendeleo. Uongo kweli? Madarasa yamejengwa ya kujengwa, vituo vya afya wanawake tunajifungulia sehemu salama, tujifungulie. Watoto wetu wanasoma vizuri, hawasomi. Lakini kubwa kuliko yote ni amani ambayo amerithi kwa watangulizi wake, na amesimamia kipengele cha amani mpaka leo mama lishe, mpaka leo masingo mama, mpaka leo wajane wanafanya biashara zao kwa uhuru, kwa haki na amani, hata usiku wa manane. Uongo kweli? Nani kama Samia? Mpe jirani yako tano, mwambie Jumatano twende tukatiki. Kutiki oye!
Kuwakumbusha kina mama kwamba nyinyi ndio nguzo za familia, nyinyi ndio kauli ya mwisho ya familia. Hivyo basi, itakapofika tarehe 29 muhakikishe mnaamka mapema, mnaziandaa familia na mnahakikisha hakuna anayebakia nyuma, kwani kila mwenye haki anayestahili kupiga kura atoke akachukue nafasi hiyo, ili kesho tumrudishe mwenyekiti wetu, rais wetu, mwanamke mwenzenu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye!